Mochari wa kule, sisi tunataka mwili izikwe na tusahau.
Kwingineko, mtazamaji, kampuni za uchimbaji madini nchini zimetakiwa kuiga mfumo wa kimataifa wa kukarabati ardhi na kuirejesha katika viwango bora unaotumiwa na kampuni ya Base Titanium iliyokamilisha uchimbaji madini mwaka 2024 katika kaunti ya Kwale. Shirika la Beacon Teachers Africa kwa ushirikiano na shirika la kuimarisha na kuboresha mazingira la CEEC wanasema mfumo uliotumika maeneo yaliyochimbwa madini kurudisha ardhi ni hali ya juu mno na yanafaa kuigwa. Walisema hayo baada ya kuzuru eneo hilo ili kujionea jinsi kampuni hiyo inaendeleza mbinu za upandaji miti inayotumika kurudisha ardhi baada ya uchimbaji madini. Wanasema elimu hiyo wataisambaza miongoni mwa walimu na wanafunzi ili kuhakikisha utunzaji wa mazingira unapewa kipaumbele na vizazi vijavyo.
Of interest to us as Beacon Teachers Africa, the understanding that without a good environment, then our children cannot thrive. And we are very keen to see that we have gained skills and the requisite understanding for us to be able to support children to be protectors of the environment in this era of troubles with climate. We know that climate change is paramount, and each one of us has to put their best foot forward to build, protect, rehabilitate the environment.
Come here to learn about how we are going to rehabilitate the land after the mining. And we have learned about how we are going to the system and the mechanism that they use as they plant seeds. And we are going to go and implement what we have learned.
Elimu ambayo tumeipata hapa tutaenda fundisha wenzetu ambao ni walimu pia Beacon Teachers popote kule, hata katika shule zetu, ili ukuzaji wa miti tuweze kueneza kila mahali.
We plea that you advocate ile blueprint mumeitumia isifungwe hiyo file, hiyo report iende, it is good to be shared.